Zifahamu mila na desturi za Wasukuma ujifunze mengi. Kama ilivyo katika makabila mengi ya Kiafrika, Wasukuma wana mila zao na tamaduni zao. Mila za Wasukuma zimegawanyika katika sehemu mbili. Moja, mila za koo ama familia. Hizi hazifanani kabisa kati ya koo na koo. Mbili, mila za jumuiya. Hizi zinafanana na zinajulikana kwa wanajumuiya au wanachama bila kujali ni Wasukuma wa Mwanza, Simiyu, Tabora, Shinyanga ama wa Magharibi, yaani Wanang'weli ambao ni Wasumbwa. Jumuiya za mila zipo mbili. Ya kwanza ni Bakango. Hawa wanafanya kitu kinaitwa Bukango, yaani Bukango. Mila hizi zinahusu wazazi na watoto wa aina. Kwanza, watoto mapacha. Ukizaa watoto mapacha ni baraka, hivyo lazima ufanye Bukango, yaani Bukango, kusherehekea tukio hilo. Wa pili ni watoto waliozaliwa wametanguliza miguu, yaani kwa Kisukuma wanaitwa kashinje. Mtoto akitanguliza miguu kwa maana ya kuzaliwa kinyumenyume, huo ni mtoto maalum na lazima ufanye Bukango. Wazazi wa mtoto ama watoto mapacha hupelekwa kufanyiwa matambiko maeneo kama mtoni, na huko wao watakuwa uchi kabisa, huku wakifanyiwa hayo matambiko na wanajumuiya wenzao. Katika matambiko haya, maneno ya nguoni yote husemwa na ndiyo lugha rasmi inayotumika hata kama njiani wanarudi. Matusi ya kutaja majina, viungo vya asili hutamkwa bila aibu yoyote mwanzo mwisho, haijalishi wanapita sehemu gani. Kwa wasioshuhudia, siku ukibahatika kukutana nao barabarani, wanatukana matusi makubwa makubwa njia nzima, wala usishangae. Na kwa kawaida, kama si mwanajumuiya wa Bukango, hata ukizaa mapacha ama kashinje, mila hii haufanyi. Wanaofanya ni wanajumuiya tu wa Bukango. Kwa wasio wanachama, ili uweze kujiunga au kufanyiwa Bukango, labda upate matatizo, na hasa matatizo ya kimila, ambapo mapacha au huyo kashinje atalazimika kufanyiwa Bukango ili kutatua shida yake alionayo. Pia ili uwe mwanachama, sharti uzae mapacha au kashinje, ama wewe ni pacha ama waliokutangulia ni mapacha. Mfano ni Shija ambaye huzaliwa baada ya mapacha, naye ana sifa ya kuwa Mkango. Jumuiya ya pili ni jumuiya ya Baswezi, yani Waswezi. Hili nalo ni kundi la pili la wanamila wa Kisukuma. Kundi hili ndiyo hushughulika na matambiko ya kila aina, iwe ni kuondoa mikosi, neema na kadhalika. Hapa lazima uwe mwanachama wa moja kwa moja kufanya matokeo haya. Ikitokea ukapata mikosi, laana na kadhalika, na njia pekee ya kuondoa mikosi hiyo ni matambiko, basi hawa mabwana watakuja kukufanyia hata kama si mwanachama, ila matambiko na ngoma watacheza na kufanyia kwako. Chakula chao hawali kitu kingine zaidi ya nyama. Fanya ufanyavyo, nyama isikosekane. Kama unapika ugali, mboga ni nyama. Kama wali, mboga ni nyama. Na wanatabia huwa hawaondoki na kukaa kwako hata mwezi, wanatambika tu. Usipopika siku hiyo hiyo wanaondoka, na ukiendelea kuwapikia nyama watakata miezi 2. Kwa hiyo tiketi yao pekee ya kuondoka ni wewe kutokupika. Jambo la kushangaza zaidi kwa Wasukuma, kadiri mabadiliko yanavyoendelea na ukuaji wa teknolojia na kuongezeka kwa makanisa, mila hizi zimeenda zinadorora. Tukubaliane kuwa kila mti una mzizi wake. Mzizi wa mti huo ukikatwa, lazima mti huo unakufa. Halikadhalika kwa viumbe vyote. Utamaduni ni nyenzo na chimbuko la jamii husika. Ukizamilia kuwa mfumo wa jamii fulani, vunja mzizi wake au utamaduni wake. Mzizi wa jamii ni utamaduni, mila na desturi zake. Afrika ni bara lenye kuambatana na jamii ya mtu mweusi na utamaduni wake tangu kale, kabla ya ujio wa wakoloni. Nguvu ya Mwafrika ilikuwa ndani ya utamaduni na mila zake tangu kale. Manabii wa Kiafrika walitumia utamaduni wao kubaini na kutatua changamoto na kusonga mbele kimaisha. Maarifa na ujuzi pia viliibuliwa kutoka ndotoni na vipimo vya kupitia miti na viumbe vingine. Jamii ya Wasukuma pia kama mojawapo ya sehemu ya Waafrika Iliweza kutatua matatizo yao vizuri kwa kutumia matambiko bila shida yoyote. Leo hii kuongezeka kwa makanisa, misikiti na kukua kwa teknolojia kumeenda kunadumaza mila na desturi za Wasukuma.